Na tukisalia hapo hapo kwenye masuala ya chanjo ni kuwa baadhi ya mataifa ya eneo la Nordic yamesitisha matumizi ya chanjo dhidi ya virusi vya korona aina ya Oxford-AstraZeneca kufuatia madai ya baadhi ya waliopokea chanjo hiyo kupatikana na matatizo ya kuganda kwa damu. Miongoni mwa mataifa hayo yaliyositisha matumizi ya chanjo hiyo ni pamoja na Norway, Denmark, Uholanzi na Ireland.
Uholanzi, Denmark, Norway, Bulgaria, Iceland na Thailand ni miongoni mwa mataifa yaliyositisha utoaji wa chanjo aina ya AstraZeneca kutokana na hofu ya madai ya kuganda kwa damu miongoni mwa waliopokea chanjo hiyo. Hata hivyo, wataalamu wamesema hakuna ushahidi unaohusisha kuganda kwa damu miongoni mwa walioripoti matatizo hayo na chanjo hiyo. Shirika la dawa la Muungano wa Ulaya EMA, Shirika la Afya Duniani WHO na Halmashauri ya Kudhibiti Dawa nchini Uingereza kwa kauli moja zimesema chanjo hiyo ni salama kwa wanadamu, japo zinachunguza madai hayo. Shirika la WHO limebaini kwamba watu wachache walidhihirisha matatizo baada ya kupokea chanjo hiyo dhidi ya ugonjwa wa COVID-19, matatizo ambayo shirika hilo limetaja kama ya kawaida. Aidha, shirika hilo limependekeza kwamba wanaopokea chanjo hiyo wawe wakiwajulisha wahudumu wa kutoa chanjo kuhusu matatizo yote ambayo huenda yanawakumba kutokana na matumizi ya dawa. Chanjo ya Oxford inaweza hifadhiwa katika jokofu la kawaida, hivyo kuifanya rahisi kuisambaza. Rais Yoweri Museveni wa Uganda amesema anatafakari matumizi ya chanjo hiyo nchini humo. Kenya na mataifa machache barani, Uingereza, Ufaransa, Australia na taifa la hivi punde zaidi Georgia, zinaendesha shughuli ya utoaji chanjo aina ya AstraZeneca kwa raia wake. Ruth Wamboi, Darubini ya Channel 1.